Eh? Si nimesikia youth director akisema chapter number 4 and verse number 12. Hebu mtu akafungue hapo. Mtu afungue hapo. Mtu afungue hapo. First Timothy 4 and verse number 12. So I'll just be laying a foundation for this meeting. Then we'll proceed from there. First Timothy chapter number 4 and verse number 12. Kuna mtu aelewi Kizungu hapa? Eh? Usiogope jamani. Kuna mtu Kizungu inamletea shida. Unajua? Chukua mic.
First Timothy chapter 4 verse number 12. It says, "Do not let anyone down on you. Do not let anyone down on you because you are young, but set an example for the believers in speech, in conduct, in love, in faith, and in purity."
Amen. Amen. Mswahili yuko mahali? Do you have a Swahili version? Ndio tupate zote. Swahili version.
Inasema, mtu awaye yote asiudharau ujana wako, bali uwe kielelezo kwao waaminio katika usemi na mwenendo na katika upendo na imani na usafi.
Amen. Now, if you have your book and your pen, you'll be following me. So, the words that we have just read are the words that were spoken by the Apostle Paul. The Apostle Paul was giving a counsel to his spiritual son. Timotheo alikuwa ni mtoto wa kiroho wa Paulo. So Paulo alikuwa anamshauri ama anajaribu kumfundisha ama kumwelekeza huyu mtoto wake anaitwa Timothy. And by this time Timothy alikuwa, unaona hii rika yenu, Timothy alikuwa kakijana kadogo. Praise the name of the living God. Timothy kalikuwa kakijana kadogo, lakini kakijana ambako kanapenda Mungu. Kijana ambaye ameamua kutembea na Mungu, ameamua kutumikia Mungu, ameamua kutembea katika utakatifu. So Timotheo alikuwa anamtrain. He was training him about ministry, about the way of salvation, about the way of faith, about the way sasa akawa anamcounsel na akawa katika maandiko ambayo tumesoma anamwambia mtu yeyote asiwahi kudharau kwa sababu wewe ni kijana. What am I trying to say by this scripture? Timotheo, kuna vitu nyingi ambazo huwa zinatokea katika maisha ya ujana. There are a lot of things ambayo ukiwa katika umri ama age ya ujana, there are a lot of things that you will encounter. There are a lot of things that you will come across. There are a lot of things that you will meet along the way. Zingine zinaweza kusababisha kwamba watu wakakudharau ama hata wewe mwenyewe ukajidharau ama ukajipuuza kwa sababu ya vitu fulani ambavyo unapitia katika maisha ama vitu fulani ambavyo umekutana navyo katika maisha. Praise the name of the living God. Tusaidie kuomba tujenge ofisi pale. Unajua sasa kazi ingekuwa inafanyika kwa ofisi. Praise the name of the living God. Nimejaribu kuihepa because of time. Ndio sasa wale waifanye kule na sisi tunaendelea na neno. But I want to believe in 2026 we'll be having an office. Amen. Sijawahi kuona mwaminifu kama Mungu. Kulikuwa hapa na shida kubwa sana ya vyombo, lakini nashukuru Mungu alitusaidia. Saa hizi good news, hatunanga shida ya vyombo siku hizi. Praise the name of the living God. So Mungu ambaye alitusaidia Hata unaona hii microphone naongea naye is brand new. Someone bought and brought it, alinunua na akaleta, hata sijaidedicate, nimesahau. I'll do it. So we have more than enough instruments in this house, but there is a time hata microphone nilikuwa tuna haya. Tuko na ingine ya shida inategwa hivi iwekwe makaratasi ndani na vijiti ndio ifanye kazi. But that season is over. So I want to believe that 2026 will be having a good office in this place na itaweza kuonekana vizuri sana. So nataka nikuombe, don't concentrate there. I just want you to concentrate here on what I'm saying. So ninasema hivi ya kwamba katika maisha ya ujana kuna vitu unaweza kukutana navyo ama kuna mambo inaweza kufanyika ikasababisha ukajidharau. Kama Timotheo aliokoka, kama Timotheo alianza kutumikia Mungu akiwa kijana, nimekuja hapa nisimame na nikwambie kijana ambaye uko ndani ya nyumba hii ama unaniangalia na kunitazama, you can still give your life to Jesus and you can still serve God. God is pleased with you hata wakati wewe ni kijana. Nobody should lie to you ya kwamba ati kuna miaka ile ya wokovu, kuna miaka ile ambayo utatumikia Mungu, kuna miaka ile ambayo unaweza kufanya huduma. Nobody should lie to you because God knew you before he formed you in the womb, and he created you with a purpose and for a purpose. Praise the name of the living God. Mungu alikuumba with a purpose and for a purpose. Kuna watu ambao ukitembea utakutana na watu ambao wanasema kijana ataniambia nini? Si ni kweli? Bora mwana mtina umbole sina. Wewe ni mtoto mdogo utaniambia nini wewe? Wewe ni mtoto mdogo utanihubiria nini? Wewe ni mtoto mdogo utafanya nini? Hiyo ndio vitu ambavyo inafanya Timotheo anamwambia, Paulo anamwambia Timotheo, na mtu awaye yote asikudharau kwa sababu wewe ni kijana. Because God knew Timothy. God called Timothy. I want you to understand that it is God that calls men and women into service. Sisi watumishi wa Mungu, kitu ambacho huwa tunafanya, we just confirm the calling, but we cannot and we do not have the capacity to call anyone into service. And when do God call people in the service? Nataka uelewe as a youngster that there is a purpose on why God brought you in this world. Kuna sababu na kusudi lilofanya kwamba Mungu akakuleta katika uso wa nchi. You are not here by accident. Ambia jirani yako hauko hapa kiajali. Speak to somebody, speak to somebody. Ambia jirani yako hauko hapa kiajali. You are not in this world by accident. God purposely. Mungu alikusudia ya kwamba mtu kama wewe ukuje katika uso wa nchi, na alipokuwa anakusudia mtu kama wewe ukuje katika uso wa nchi, alikuwa na kazi ambayo alikuwa ametaka itafanywa na wewe. You are fearfully and wonderfully made. What do I mean? There is no one else in this world like you. Hakuna mtu aliye katika dunia, hata uende China ama Amerika ama wapi, aliye kama wewe. There is only one you. And that is why as a youngster, Paul anajaribu kuongea na vijana na anasema usiruhusu mtu yeyote akachukulia advantage ujana wako. Kuna vijana ambao wamechukuliwa advantage. Kuna vijana ambao ujana wao umedharauliwa simply because they look young. Simply kwa sababu anaonekana ni kama hawana experience, hawana exposure kwa vitu fulani. But God has prepared you. God has wired you in a way that there is no one else that can fit into your shoe. Step forward as a youngster and start For a purpose, you will refuse to be corrupted by the devil because you understand that you being on this earth, you are here to fulfill a certain divine agenda. We are on earth to fulfill an agenda. But the devil will always come in your life to try to corrupt you so that you will not be fit to fulfill the agenda of God for your life. And that is why Paul is telling Timothy, you need to stand firm and defend the purpose of God for your life. Defend your value. Defend who you are. Prove yourself. And that's why anamwambia ukue kama ukue mfano. You need to be a role model. You need to be an example. Na kuna vitu ambavyo ametaja pale. There are several things that he has mentioned. You need to be an example. For you to be approved, you need to prove yourself. Praise the Lord the living God. Ili nikaweze kujua nitasemaje, which example, nitatoa mfano gani? Ili nikaweze kujua ya kwamba maybe this kind of microphone is okay, ni nzuri. I have to use it before I prove it, right? Si hata unaendanga kununua ka dress, eh? Nyinyi kuna wale walinunua tu dress ya jana, mimi sikununua. Sikununua. Lakini wakati unaenda kwa kununua, umeenda kwa boutique kununua nguo. Kuna wale wanaendanga boutique, kuna wale wanaendanga fagia na tati. Yote ni sawa, ni kununua. Kama ni fagia na tati ama ulienda kwa glass. So before ununue ile nguo, si kuna vile unapimanga. Wengine anashikanga hivi anaangalia. Na kuna wengine wale wananunuanga kwa duka, kuna kwanga na karumu pale ya changing room, right? At least unaweza enda ujiwekelee uone iko aje. Na kama umeenda na rafiki yako unamuuliza naonaje? Ladies lazima wafanye hivi. Sijui ladies, mbona mpaka mfanye hivi? Lakini ni nature, si pepo, ni kweli? Si hata wewe unafanyanga hivi? Kama umekaa next to a lady muulize wewe unafanyanga hivi. Bwana asifiwe. Wazee ndio waonanga hiyo mambo mingi. Bora amewekelea mguu na amefunga. Kata niekunjire mbwe, they don't care. Men don't care. Praise the Lord the living God. Hallelujah. Tapata wazee wachache tu ni wenye wanakuanga very careful na kuvaa. Very few. Very few are very careful, but most of the men are careless. Na nilikuwa nasema ukienda kwa nyumba ya mwanaume ambaye ako single, ama ni wachane na hiyo. Ukienda kwa nyumba ya mwanaume ambaye ako single na upate nyumba iko very neat, very organized, very well, then huyu mwanaume ako na shida. It's not normal. Bwana Yesu asifiwe. Nyumba ya mwanaume ambaye ako single inafaa ikuwe disorganized. Wakati mwingine nguo ziko kwa kitanda, zingine ziko kwa kiti, they are just there. Kiatu iko pale, ingine iko kwa kona ingine. Sasa it's just normal. Si pepo, hana shetani, they are very normal. They are very normal. Hata ukiuliza wale wako kwa ndoa, because unapata kwamba mwanaume every time ametumia kitu huwa anawachana, inatokanga kwa mind yake. Anaenda kwa sanduku, anafungua, anachukua ile nguo yenye alikuwa anataka kutumia, akishaitoa hata anasahau kufunga hiyo box yenyewe, mwingine atakuja kumfungia. Si ati yako na shida, ako tu sawa, it is nature, waliumbwa hivyo. Akishatoa nguo anaweka, anarusha hapo, sasa mwingine atakuja kuitoa hapo. Na ukienda kwa nyumba ya dada na upate iko disorganized, huyu mdada ako na shida. Ukutane na vyombo ya jana kwa pesa, ukutane na masoksi kwa sufuria, huyu sasa mdada ako na shida. Ladies by nature ni watu ambao wanakuanga very neat, very organized, very clean. Wanatakanga tu vitu twao tunafanywa with a lot of care. Amen. Ladies, Bwana asifiwe. Ladies, hi. Wadada, Bwana asifiwe. Sasa siwezi Jaji, lakini ukimtembelea utajua huyo ni mtu aina gani. Kama yuko hivi, inafaa kuja afanyiwe deliverance kwa sababu ako na kashida mahali. So mtu anaweza akakudharau based on some things. Your value was given to you by God. And let me give this example. Nilikuwa nasema ya kwamba ili nijue kwamba hii microphone ni nzuri, I must prove it. I must test. Because I cannot prove it because I've not tested. I must test. And after I've tested, so unasikia vile inaongea vizuri. Sasa kama mtu akiniambia anaenda kununua microphone, namwambia nunua. Nunua ile inaitwaje? Namwambia nunua hiyo. I have it. Nimetest, inafanyanga vizuri sana. It gives me a good service because I have proved. So Paul anamwambia Timotheo ya kwamba prove yourself. Have you proved yourself? Praise the name of the living God. Young people, you need to learn to prove yourself and be an example to others. Katika usafi, katika utakatifu na katika mambo hayo yote ambayo imetajwa pale. You need to be an example. Not because people require that from you. Not because you have been sent by anybody. But because it's a spiritual requirement that there are people that are looking unto you. Kuna watu wanakutazama, kuna watu wanakufuatilia, kuna watu ambao unatembea na wao. What do they see in you? Amen. Value yako haujapewa na mama yako. Value yako haujapewa na your dad. Value yako haujapewa na pastor. Value yako haujapewa na anybody. Your value was given to you by God. And there is no person, there is no man that can do anything about that. You are valuable. You are loved. And the devil comes to corrupt that value. But I want you to know today that the devil cannot take the value of God from your life. Kuna watu wamepitia mambo mambo katika maisha, wamepitia maneno maneno na wakaona ya kwamba sasa mimi nilipoteza value. Nataka uniongeleshe jirani yako, mwambie huwezi poteza value. Ongea na mtu mwambie huwezi poteza value. You can never lose value because of your past, because of what people said about you, because of what people are doing against you. You cannot lose your God-given value. Kuna watu wengine ambao kwa sababu ya past zao wanasemanga, mimi pastor naweza kufanya hii kweli? Pastor mimi naweza kuhubiri kweli? Pastor mimi naweza kuimba kweli? Pastor mimi naweza kutumika kweli? Pastor mimi naweza kuwa intercessor kweli? Can I really do this? But I want you to know that God who has called you, He ordained you before He formed you in the belly. Understand that you are not born by accident. Haukuzaliwa kiajali, ulizaliwa purposely. Maisha yako haikuanza siku yenye ulizaliwa, ilianza katika intention ya Mungu. Mungu alikuwa na intention. Let me, Jeremiah 1 and verse number 5. Before I formed you in the womb, I knew you. So ulikuwa katika intention ya Mungu. Na kitu ambacho kimekuwa kwa intention ya Mungu hakiwezi kuwa kitu kiovu, hakiwezi kuwa kitu kibaya. Nimekuja niongee na vijana niwaambie, wacha kujidharau kulingana na maisha ile unaishi. Wacha kujidharau kwa sababu ya vitu ambavyo vimefanyika kwa maisha yako. Nimekuja nikwambie, wacha kujidharau kwa sababu ya past yako. Wacha kujidharau kwa sababu ya zile lebo ambazo watu wamekuwekea, kwa sababu kuna labels watu wamewekewa, kuna majina watu wanakuitanga, kuna vile watu wanakujua, but people cannot define who you are. You are not defined by the labels ambazo watu wanakuwekea.